Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kitabu cha kuisaidia Tanzania katika sekta ya nishati, balozi wa shirikisho la nchi za Umoja wa Ulaya EU, Balozi Roeland van de Geer amezitaja nishati hizo kuwa ni pamoja na matumizi ya nishati ya upepo, nishati ya jua, nishati itokanayo na kinyesi na nyinginezo, na kuacha kutegemea matumizi ya nishati itokanayo na maji pekee. Balozi Van de Geer amesema sekta ya nishati ni moja kati ya sekta tatu ambazo Umoja wa Ulaya unalenga kuisaidia Tanzania ili iweze kusonga mbele, na kufafanua umuhimu wa usambazaji wa nishati ya umeme kwa kusema kuwa hakuna maendeleo yanayoweza kupatikana bila ya uwepo wa nishati ya uhakika.
The importance of energy supply and electrification for poverty reduction, for social development, for well-being, for all these things, it cannot be overstated. So many of us living in areas where there is electricity just like that forget what it is to live without electricity. And a vibrant energy sector, of course, is essential. It's essential for growth, for competitiveness, but also for development wider.
Mkurugenzi wa umeme kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA, Mhandisi Anastas Mbawala, ameushukuru Umoja wa Ulaya kwa mchango unaotoa kwa Tanzania ambao ameutaja kuwa ni muhimu katika kufanikisha kufikia malengo yake ya kuwa nchi ya viwanda na yenye uchumi wa kati.
And in this case, in terms of energy development in Tanzania, which the representative of government of Tanzania from Ministry of Finance has reiterated that without energy, we cannot forge our ambition to industrialize and therefore become a middle-income country in the very near future.
Mbali na mwakilishi wa EWURA, uzinduzi huo ulijumuisha wawakilishi kutoka sekta nyingine za nishati zikiwemo Wakala wa Nishati Vijijini REA, Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, Wizara ya Fedha na Mipango na wawakilishi wa balozi zote za Umoja wa Ulaya. Kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa Z.